Kitu unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unajibu maswali ambayo mwanadamu hawezi kujibu. Haufananishwi na kitu
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu, umepasua bahari. Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Wewe ni Mungu,
Wewe ni
umepasua bahari.
Pasua bahari.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni
tuliza mawimbi.
Tuliza mawimbi.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa majibu ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Unafanya.
Wanadamu hawezi kufanya. Unatoa
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Nende wapi mimi? Kwako kuna majibu. Nende wapi mimi? Kwako kuna amani. Haufananishwi na kitu. Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Ni kweli Mungu wetu, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Hata saa hii Mungu bado hakuna wa kufananishwa na wewe. Angalia Mungu, tuko saa hii Bwana mahali hapa, tunahitaji Mungu useme nasi, jifunue juu yetu, nami mtumishi wako ukanitumie kama chombo, yale ya kwangu Mungu yasipate kibali, lile ambalo Kristo amelikusudia mahali hapa Tanga New Life, Mungu likapate kibali. Najiweka wakfu mikononi mwako na watumishi wako wote mahali hapa, naachilia neema yako yenye nguvu ikatuzingire katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kipekee kwanza nipende kumshukuru Mungu ambaye ni wa neema na kibali, amenipa pumzi na uzima. Lakini pia nipende kushukuru uongozi wa New Life mkoa mahali hapa kwa nafasi hii niliyopata. Ninamshukuru Mungu na nazidi kumtukuza Mungu kwa ajili yao. Lakini pia kipekee nipende kushukuru wote ambao Mungu amewapa neema, kwa hiyo neema msiichezee, tujumuike pamoja tumtukuze Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu sana kwa ajili hiyo. Najua hii ni mara yangu ya kwanza kwa mwaka huu tena kusimama mahali hapa toka mwaka jana tulipoachana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nikirudi bado naona kazi ya Mungu inazidi kuendelea. Mungu anazidi kuwatia nguvu watumishi wa Mungu, lakini pia napenda kuwashukuru ambao wananiombea na kunisapoti na kunitia moyo juu ya huduma ambayo niko nayo. Inawezekana mwingine ukawa ni mara yako kwanza kuniona mahali hapa. Naitwa Dominick Job Alexander. Mungu amenipa neema. Nina huduma ambayo inazunguka mikoani, nchini, vyuoni kufundisha neno la Mungu. Huduma inaitwa Shine Minute, Shine Christ, Shine Life. Kwa hiyo ni huduma ya mafundisho ya neno la Mungu, inazunguka vyuoni. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu toka mwaka jana nilipokuja kuwashirikisha hapa baadhi ya huduma, na kweli Mungu amenifanikisha. Na kabla sijaendelea kwenye neno, naweza nikatoka ushuhuda kafupi tu. Nilipokuja hapa kuna huduma moja nilikuwa nataka nikaifanye Zanzibar. Ile huduma niliahirisha almost miaka mitatu. Kila ikifika tarehe kwenda kufanya, ratiba nyingine zinatokea naahirisha. Lakini namshukuru Mungu nilikuja nikawashirikisha hapa siku ile, nikamwambia na huduma ya kwenda Zanzibar. Na namshukuru Mungu, namtukuza Mungu. Mwaka huu amenipa neema, nimeweza kwenda Zanzibar. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa ajili hiyo, na huduma ile imefanyika baraka sana. Na Mungu amefungua na vibali vingine vya kila mwaka. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu sana kwa ajili hiyo. Najua kule sio kazi rahisi, hata kwenye kwenda nilikutana changamoto njiani, lakini namtukuza Mungu kwa sababu nilifika kipindi ambacho nikamwambia Mungu unafanyaje? Lakini Mungu akaniambia wanaokuombea ni wengi. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa ajili yenu, kwa maombi yenu mnazidi kuniombea. Na huduma nyingine nyingi nyingi ambazo Mungu amenifanikisha ya Tabora. Mbele yangu mwezi huu wa 11 unaoanza na ratiba ya kuelekea Kigoma, na ratiba ya kwenda Kigoma na ratiba kuelekea Mtwara. Baada ya Mtwara ni Musoma, Musoma Dar es Salaam, Dar es Salaam ni Mbeya. Nimejaribu kukutajia kuna mambo nyingine, unikumbuke kwenye maombi. Yesu asifiwe. Kristo asifiwe sana. Kila ninaposimama kutoa nafasi hii ya kuhubiri hata kule Arusha, ninawashirikisha watumishi wazidi kunikumbuka kwenye maombi kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo anafanya. Na mimi pia nazidi kuwakumbuka kwenye maombi kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo mnafanya. Convention zote, na pia nazidi kuwakumbuka kwenye maombi. Haleluya. Yesu asifiwe. Nadhani kwenye kipengele cha utambulisho hicho tutakuwa tumekwisha kukifunga. Tutakwenda kipengele kingine cha kumtambulisha Kristo kwenye kile ambacho ujumbe ambao ametupa siku ya leo. Somo letu litakuwa lina kichwa kinachosema ombea kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke ili ikusaidie katika kuishi kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Ombea kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke ili ikusaidie katika kuishi kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Ombea kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke ili ikusaidie katika kuishi kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Lengo la somo hili, yapo malengo mengi, lakini nimejaribu kutoa mawili tu. Lengo la kwanza ni uongeze kiu ya kusoma neno na kuomba ili nguvu za Mungu ziongezeke juu yako. Lengo, uongeze kiu ya kusoma neno na kuomba ili nguvu za Mungu ziongezeke juu yako. Lengo la pili, ili uishi kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Ili uishi kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Tunapozungumzia habari ombea kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke, kwenye hiki kichwa kuna vipengele kadhaa. Kuna neno kiu, kuna neno kusudi. Alafu mbele yako nasema kusudi, kuna neno kiu, alafu kuna kitu kusudi. Unaweza ukawa una kiu, una kusudi, lakini hauna kiu ya kuliishi kusudi. Okay, ngoja nianze kwa hapa. Nasema hivi, kama mtu hana kiu, ukimletea maji hawezi kunywa. Kwa nini hanywi? Kwa sababu kiu hana.
Lakini kama mtu ana kiu, ukimletea maji atakunywa. Kwa hiyo kiu na maji ni vitu ambao vinaenda pamoja kwa ushirikiano. Inawezekana kila mmoja ambaye yuko hapa, kila mmoja ambaye yuko duniani, lipo kusudi ambalo Mungu amewekea. Shida ni kuliishi, tofautiana. Kila mmoja ambaye yuko hapa, unapomuona, vyote unavyomuona kwa staili zote unavyomuona, kwa anavyoonekana, kwa appearance yake, vyovyote vile, lakini jua lipo kusudi amelibeba. Changamoto inakuja ni kwenye kuliishi hilo kusudi. Sasa namna mojawapo ya kuliishi ni kiu yako ya kumtumikia Mungu ikiongezeka, ndiyo ambayo itakusaidia kuliishi hilo kusudi. Haleluya. Kama kiu itakosekana ndani mwako, kusudi ambalo mbeba, inawezekana la uimbaji, la huduma, la kuhubiri, la kushauri watu, kwa namna yote ile, kama kiu itapungua au itakuwa ni ndogo, kiwango chako cha kuliishi kusudi ndicho pia kitakuwa kwa level hii. Sasa adui anapokuja kushambulia, eneo mojawapo ambalo anapambana nalo ni kwenye kiu. Anajua nikipunguza kiu yako ya kumtafuta Mungu, kusudi ambalo mbeba nalo pia halitaishi kwa viwango vile vilivyotakiwa. Nasema hivi, adui anapokuja kushambulia, anahakikisha kwenye kipengele cha kiu yako ya kumtumikia Mungu, ya kumtafuta Mungu, inakuwa ndogo, kiasi kwamba ikiwa ndogo, lile kusudi ambalo mbeba nalo pia litakuwa haliendi kwa viwango vile ambavyo Mungu alikusudia. Sasa hiki ni kipengele ambacho kila wakati inawezekana ukatenga muda kila wakati kuombea kiu yako ya kumtumikia Mungu izidi kuongezeka. Kwa nini? Kiu inapozidi kuongezeka ya kuzidi kumtumikia Mungu, ndivyo kusudi ambalo mbeba nalo linapozidi kwenda juu zaidi. Haleluya. Nataka tuanze na kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12:14. Maneno ya Mungu yanasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kipengele, lengo langu pale kwenye ile tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii. Neno tafuteni, ile kwamba umebeba kusudi la Mungu umekuja duniani, lakini pia kuna kipengele cha tafuteni kwa bidii, alafu kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo hata kama nimebeba kusudi kubwa, wito mkubwa, lazima nimtafute huyu Mungu. Lazima nitengeneze jitihada za kumtafuta huyu Mungu. Kama sitaweza kumtafuta kwa kile ambacho nimebeba, hakinaweza kufikia watu. Ndio maana nikasema kwamba ili mtu anywe maji ni lazima awe na kiu. Unaweza kumlazimisha mtu anywe maji au ale chakula kama njaa hana, au unaweza kumlazimisha mtu mwambie unaomba unywe maji, kama kiu ni ndogo hawezi kunywa. Utamforce na kumforce, lakini kama kiu ni ndogo hawezi kunywa. Kiu kwanza, usije kwenye kiu yake ikoje. Lakini pia sio kila unapokuwa na kiu, kila maji yanayokuja ni sahihi. Haleluya. Nasema hivi, ile kwamba una kiu ya maji haina maana kila maji ambayo yanakuja mbele yako ni ya kunywa. Lazima umpe Mungu nikusaidie nikute na maji yaliyo sahihi. Hapo ingine inawezekana bado hajaelewa vizuri. Nasema hivi, kwa namna nyingine ipo hivi. Ipo hivi. Siku moja wakati niko chuo, nilipokuwa chuo nikawa bado sijajua ratiba za huduma za kwenda kumwabudu Mungu, za kumtafuta Mungu, lakini najisikia na hali ya upako fulani, natamani kwenda kusikia neno, kwenda kuomba, lakini bado nikawa ni mgeni mgeni. Halafu siku moja nikawa natoka hospitali naelekea chuoni, almost wiki nzima sijaona sehemu kwa nasali. Nikasikia mahali fulani wanapiga pambio kubwa sana na muziki vyombo vikubwa sana wanasifu. Alafu nikasema, Mungu, haunielekee upande huo. Mungu akaniambia, sio kila maji, hata kama una kiu, sio kila maji ni ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe sana. Nasema hivi, ile kwamba una upako mkubwa sana wa kuhubiri, haina maana kwamba kila madhabahu ni ya kuhubiri. Lazima Mungu nisaidie niende kuhubiri kwenye madhabahu ambayo iliyo sahihi. Otherwise naweza nikapotea pasipojulikana. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ni kweli una upako wa kuhubiri, ni kweli una huduma kubwa, ni kweli una kila namna, lakini pia lazima utafute madhabahu ambayo ni sahihi ya kuweza kupeleka ule ujumbe Mungu ameweka ndani mwako. Tuendelee mbele. Bidii maana yake ni ujitume, au usichoke wala usikate tamaa. Ongeza jitihada pasi na kuchoka. Kadri unapoongeza bidii ya kumtafuta Mungu, hakikisha unakuwa na amani moyoni na watu wote.
Ndio maana anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Nasema hivi, kila jambo unajua tunajua lina utaratibu. Ile kwamba wewe una kiu ya kuomba, una kiu ya kuhubiri, haina maana kila ule kutana njiani ndipo mwanzo kumhubiria. Ndio maana Yeremia aliambiwa nitakutuma utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma. Kwa hiyo kuna watu specific ambao Mungu amekusudia ukahubiria. Nasema hivi, Yeremia alikuwa ana kusudi, ana wito mkubwa sana Mungu ameweka ndani mwake. Lakini Mungu anamwambia hivi, utakwenda kwa kila nitakayekutuma. Kwa hiyo sio kila ambaye unakutana naye Tanga ni kumhubiria. Kwa Mungu anasema utakwenda kwa kila nitakayekutuma. Sasa hawa ambao kwa kila ni yupi? Shetani anakuja anatengeneza mbinu usiwajue walio sahihi kwa kuhubiria hicho ambacho umekibeba. Sasa tukirudi kwenye mstari wetu, tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Neno kuwa na amani na watu wote, na watu wote. Kama kweli unahubiri, unaomba, ukiwa pale nyumbani unaomba, unaomba, lakini neno kuwa na amani na watu wote. Nazungumza kwa namna hii. Ile kwamba unaomba, unaomba haina maana kwamba uvuruge ratiba nyingine za watu wengine. Ndio maana nasema kuwa na amani na watu wote. Haleluya. Pale nyumbani ambapo upo unamtafuta Mungu, unaomba. Kwa hiyo ndio maana tafuteni kwa bidii, alafu kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote. Alafu anasema na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo kadri unavyozidi kumtafuta Mungu ndivyo unavyozidi kuutafuta ule utakatifu. Ule utakatifu una nini ndani mwake? Utakatifu una neema ndani mwake. Ile neema ndio ambayo itakusaidia kumuona Mungu akijibu yale mahitaji yako, akijibu yale maombi yako. Nataka tukatafakari kitabu kimoja kwa haraka, alafu tuingie kwenye jambo la kwanza na la pili. Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 7 na 15. Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari ule wa 7 na 15. Maandiko yanasema hivi: akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, mimi ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi haya maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyempa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Ngoja nirudie mstari wa 15 na 14. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. 14. Walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Huku kule imesema tena, huku imesema milele. Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii kitabu tulichokisoma kina somo kubwa, lakini kuna kitu kidogo nataka tukichukue. Huyu mama Msamaria alipokuwa anakwenda kisimani, kwenye mindset yake, kwenye akili yake alikuwa anajua anakwenda kuteka maji, arudi zake nyumbani, aendelee na shughuli zake nyingine kama kawaida. Lakini hakuwa anajua kwamba siku ile kwamba ndani yake imebeba uzima mkubwa sana, ndani yake itabadilisha mfumo mzima wa maisha yake. Hakuwa anajua hicho kitu. Kwa hiyo yeye alikuwa anakwenda tu kama kawaida. Ni vile inawezekana kama leo, inawezekana umekuja pale unasema ninakwenda kwenye huduma ya jioni, kwenye fellowship ya jioni kama kawaida. Lakini inawezekana kuna siku ambayo Mungu inawezekana ndo amepanga. Somo moja nilikuwa nalifundisha kule Arusha mjini Katete. Nikamwambia hivi, kuna siku ambayo imebeba utambulisho wako wa kubadilisha kila kitu. Unasema kivipi? Daudi alipokuwa anatoka mahali pale anakwenda kupambana, anakwenda mahali pale akiwa anaona kuna vita.
Hakuwa anajua ile siku ambayo anakwenda ndio ambayo itakwenda kubadilisha mfumo wake mzima wa maisha. Hakuwa anajua. Kwa kuna siku moja ambayo Mungu amekusudia, kuna mfumo mzima wa maisha utabadilika kwenye siku moja. Haleluya. Kwa ipo nafasi pia ya kuzidi kuombea siku yako ile bila utambulisho wako. Inawezekana kama ni kazini, unajituma sana kazini, lakini hakuna ambaye anatambua bidii zako. Hakuna ambaye anatambua juhudi zako. Lakini ipo siku moja tu watakwenda kutambua. Nami ninakuombea katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa huyu mama alipokuwa anakwenda mahali pale, hakuwa anajua ile siku ambayo itakwenda kubadilisha mfumo wake mzima wa maisha. Hakuwa anajua. Alikwenda pale, lakini maji ambayo alikwenda kukutana nayo yalikuwa ni maji yaliyo sahihi kuliko yale ambayo alikuwa anatarajia. Nasema hivi, inawezekana uko mahali hapa, kuna nyakati upo, nami ninakuombea kwako huu kwamba Mungu achie neno hili la siku ya leo likawe sahihi kwako, likakuvushe kupeleka hatua nyingine. Haleluya. Inawezekana kuna mahali upo ulipo njia panda, neno hili likafanyike msaada kwako la kupeleka hatua nyingine. Sasa huyu mama alipokuwa anakwenda mahali pale, hakuwa anajua ile siku ambayo alikuwa na Yesu, lakini ghafla alikwenda nalo. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vya kujifunza hapa. Ombea kiu yako ikutane na maji sahihi. Jambo la pili, heshimu kila mtu unayekutana naye kwenye utafutaji wako au uhitaji wako wa maji. Heshimu kila mtu unayekutana naye kwenye utafutaji wako. Kama yule mama pale angeweza kumjibu kejeli, angeweza kumjibu maneno magumu magumu, halafu akamjibu, asingejua kwamba yule alikuwa ni mtu sahihi. Kuna watu wengi tunakutana nao kwa makazini, kwenye maeneo ya biashara, lakini sisi tunaona hawa sio sahihi. Tukiwatazama kwa macho yetu ya ndani ya nje, tunasema mbona huyu haendani na kile ambacho nimebeba. Lakini kuna wakati Mungu anaachilia neema hizo kwenye watu ambao hata hujawatarajia kabisa. Anaachilia kweli, huyu ndio amenisaidia kutoka hapa. Kuna wengine ambao walikuwa wanatarajia. Hata huyu mama hakuwa anajua ile siku kwamba ndio amebeba utambulisho, na ile siku kwamba ndio ambayo atakwenda kuona maji yaliyo sahihi kuliko maji yale ambayo alikuwa anatarajia. Nasema hivi, kila mahali unapokwenda kumtafuta Mungu, kama ni bidii zao, kama ni kwenye New Life hapa, kama ni kanisani, wewe Mungu natamani nikutane na kilicho sahihi. Haleluya. Hujawahi kuona mtu mbeba huduma kubwa sana, unaenda kabla ya kwenye huduma unakutana neno moja tu umetamkiwa na mtu ambaye hujatarajia. Halafu neno ghafla likabadilisha mfumo wako mzima, kiasi kwamba unapoteza mwelekeo kabisa. Yaani kila wakati natafakari, hivi ni kweli yule ndio aliniambia? Ipo haja ya kumwomba Mungu nisaidie nikutane na kilicho sahihi juu ya kile kilichokibeba ambacho kitanisaidia kunipeleka kiwango kingine. Jambo la kwanza, ombea kiu yako ya kusoma neno iongezeke. Jambo la kwanza, ombea kiu yako ya kusoma neno iongezeke. Kuna sentensi chache za kuandika. Kadri unavyosoma neno au Biblia ndivyo unavyolisha imani yako chakula. Kadri unavyosoma neno au Biblia ndivyo unavyolisha imani yako chakula. Imani chakula chake ni neno. Kwa hiyo kadri unavyosoma neno ndivyo unavyokuza imani yako juu ya kumtumikia Mungu. Nasema hivi, hii Biblia unavyoiona mahali hapa, kwa mwingine anaona hii Biblia ni kubwa sana, ni kubwa sana. Lakini mwingine akiangalia kwa namna tofauti, kama una kiu, ngoja nizungumze kwa namna hii. Yaani kama una kiu, ukiletewa maji kwenye glasi kamoja, wewe mwenyewe hiki glasi ndogo, ndogo. Kwa kiu nilionayo naona ndogo. Unasema kivipi? Nasema hivi, ukiwa na kiu kubwa ikiwa ndani mwako ya kumtafuta Mungu, yaani unasema Jumapili mpaka Jumapili unakwenda ibadani, hapana, hapana, ni ndogo, ndogo. Kwa hiyo haja nyingine ya kumuuliza Mungu, hizi siku zilizobakia nafanyaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo asifiwe. Kwa hiyo ombea kiu yako ya kusoma neno iongezeke. Biblia ukiangalia kwa tafsiri nyingine, ukiangalia hii ni kubwa sana, ni kubwa sana. Lakini Mungu, ongeza kiu ndani mwangu. Kila siku nasema na bado natamani nisome, nisome, nikimaliza sasa napumzika tu kwa sababu nina shughuli nyingine. Lakini nikimaliza shughuli nyingine nakuja tena kuisoma. Kwa nini? Kiu ipo. Lakini kama kiu ikikosekana, utasema asema nasoma lakini sielewi. Nasoma. Lakini kama kiu ikiwa ndani mwako, hautachoka kusoma neno.
Ndio ipo haja ya kuombea. Na kitu ambacho tunakwenda kukiombea kwa siku ya leo ni viwili. Kitu cha kwanza kimoja hapo ndio hiki, ombea kiu yako ya kusoma neno iongezeke. Huwezi mtu kumwambia soma neno kama kiu ndani mwake haipo. Anaenda kusoma mstari sura moja kuna ni ndefu. Akasema sasa naona nasoma lakini naona kama ni ndefu. Lakini kama kiu ipo ya kumtafuta Mungu, anasema mbona bado naona natamani kutendeke, natamani kutendeke. Kiu ipo haja kwa Mungu. Kama hii kiu nilikuwa nayo mwaka huu nimeanza nayo, Mungu iongeze tena. Kama nilikuwa ninasoma neno kama kila wiki mara moja, kama kila siku nasoma sura moja, kama kila siku, Mungu naomba uniongezee kiu nyingine iongezeke. Haleluya. Kwa sababu jinsi ambavyo nazidi kuwa na kiu ya kusoma ndivyo unavyozidi kuongeza maarifa. Na ndivyo ambavyo unazidi kuongeza roho ya utulivu ndani mwako. Nitoa ushuhuda mmoja wakati naenda kule Arusha mara ya kwanza. Nikawa nilikuwa nina kasomo kamoja tu. Kalikuwa kanaitwa, ile somo lilikuwa linaitwa kwa nini tunajifunza neno la Mungu. Sasa nikaenda chuoni. Nilipoenda chuoni nikaangalia, nikawa kiongozi pale wa kiongozi mmoja wa dini nisifu, nikaongoza makamu mwenyekiti. Sasa lile somo lilikuwa ni moja, nilianza kuliandaa toka niko form 1. Naliandaa kile kitabu kikijaa, nabadilisha sehemu nyingine. Badilisha kitabu kingine kipya. Nilipofika kule Arusha kwa mara ya kwanza nikaitwa kwenye fellowship. Kaomba nafasi nikaitwa kwenye fellowship. Nilipoenda kwanza kuhubiri, hata ile somo nikahubiri. Iliyokuwa tena baada ya kumaliza pale kuhubiri, wakaniambia, "Oh, tumebarikiwa sana neno la leo. Tutakuita tena." Basi mimi nikarudi zangu chuoni, nikaendelea na ratiba nyingine. Baada ya muda tena wakanipigia simu, "Uko wapi? Tunaomba uje tena uendelee kutufundisha lile somo." Nikaenda. Baada ya kwenda kufundisha lile somo, kakawa kanaendelea kuisha. Sasa naanza kumtafakari Mungu. Mungu, ili somo likiisha, natoa wapi jingine? Somo ninaona sasa ni moja, likiisha natoa wapi jingine? Nikaanza kuhubiri, mara ikatokea ratiba nyingine, nikaitwa kwenye, nikaenda kufanya huduma Moshi, kwenye vyuo kingine, kwenye chuo. Nikaenda nikahubiri somo lile lile moja. Sasa niliporudi na mjini kati pale KKT, nikaanza kutafakari. Sasa nilimshangaa sana Mungu. Lile somo kabla halijaisha, Mungu ananipa ufunuo wa kuandaa somo jingine. Kumbe kadri unavyotoa kile ambacho Mungu amekupa, ndivyo anavyozidi kuachilia kingine kipya. Haleluya. Nasema hivi, kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako ukikifungia ndani, kinafunga vitu vingine visije. Kwa hiyo unapozidi kukitoa, ukasema nakitoa hiki nakipeleka, sijui kipi kitakachokuja. Ya Mungu ndo unampa neema ya kuzidi kuachilia kitu kingine. Niongee kwa lugha nyepesi. Kadri unavyozidi kushikilia vitu vingi moyoni, ndivyo unavyozidi kujiongezea, yaani unavyozidi kufanya moyo wako unakuwa mzito. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuachilia, ndivyo unavyozidi kumruhusu Mungu aweke vitu vipya ndani mwako. Kadri unavyozidi kusema hivi ni kweli vilikuwa vinaniumiza, lakini anyway, ngoja niviache. Mungu anasema okay, kwa sababu umeacha, nikiangalia storage yako ina nafasi ya kuingiza vitu vipya. Lakini anasema hapana, hapana, mimi lazima nivuke navyo niingie mwaka 2025. Hapana, 26 lazima niingie navyo. Kwa hiyo Mungu anasema sawa, sawa, lakini kila vipya vikija tunakuja kweli tukuletee ufunuo mpya, lakini tukiingia hapo tunaona kuna makomeo kila idara. Haijalishi kuna maumivu kiasi gani umekutana nayo, Mungu akupe neema ya kuiachilia ili akupe neema mpya ya kupokea. Haijalishi wangapi wamekuumiza ambao walikuwa ni wa karibu sana, haijalishi. Mwambie Mungu inatosha, nimekubali kufungua moyo wangu, niruhusu vipite, nikubali kupokea vile ambavyo umekusudia vije vipya. Ombea kiu ya kusoma neno iongezeke. Zaburi 119 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11. Naomba uandike tena Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Nataka pale tukapata na muda wa kuomba. Pale ni somo refu, kwa najaribu kulitoa kwa utaratibu kidogo kwa sehemu ili tukapate muda wa kuomba. Zaburi 119 mstari wa 11, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na Zaburi 119 mstari wa 105. Kwenye Zaburi 119 mstari wa 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikatenda dhambi. Kwa hiyo kadri unavyosoma neno ndivyo unavyoenda kujaza moyo wako neno. Kadri unavyojaza neno moyoni ndivyo inavyokusaidia kujitenga na dhambi. Inawezekana sio kuingia mahali hapa au mahali pengine. Nasema hivi, siku zote dhambi hatuishindi kwa maneno yetu. Dhambi tunaishinda kwa neno la Mungu. Dhambi hatuishindi kwa fikra zetu, akili zetu, no. Dhambi, njia pekee ya kushinda dhambi, weka neno moyoni, litakusaidia kujitenga na dhambi. Kwa hiyo usifikirie zile dhambi nyingine ambazo umezikinga, umezishinda, umezifanya, ukasema nimeshinda zile kwa kutumia akili. Ni kiwango cha neno kilichopo ndani. Akili ikaenda ikaratibisha. Kwa hiyo unaposema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikatenda dhambi. Kwa hiyo kazi mojawapo ya neno ni kusaidia kujitenga na dhambi. Kazi mojawapo ya neno likiingia moyoni inakusaidia kuishinda dhambi. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, kuna vitu hautaweza kuvishinda kwa kutumia uwezo wako, kwa PhD ulionayo, kwa degree ulionayo, kwa elimu uliyosoma. Kadri unavyosoma neno moyoni mwako, unapoliweka neno la Mungu moyoni mwako, ndivyo litakupa ujasiri wa kuishinda dhambi. Unasema kivipi? Ndugu anaitwa Yusufu, kama asingekuwa na neno moyoni, Mungu ameweka moyoni, alipokuwa usiku amekutana na Potifa, na mtu wa Potifa, isingekuwa si rahisi kushinda. Si rahisi. Si rahisi. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Tuendelee mbele. Wakorintho ya kwanza 18 inasema hivi, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Naomba nisogee mbele kidogo. Naona muda unakaribia kufika, tupate na muda wa kuomba. Kuna mahali natamani tufike hapo tukapata na muda wa kuomba. Kazi ya neno katika imani yako. Kazi ya maneno katika imani yako. Nitakwenda kwa kutaja almost zipo nyingi, zipo kama tano, lakini nitataja kama ni tatu. Alafu kuna kipengele kingine tutakwenda kumalizia. Kazi ya neno katika imani yako. Neno linakusaidia kuwa mwanafunzi wa Yesu. Neno linakusaidia kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yohana Mtakatifu 8:31b inasema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Haujakuwa mwanafunzi wa Yesu kwa sababu ni Mkristo. Haujakuwa mwanafunzi wa Yesu kwa sababu ni KKKT. Haujakuwa mwanafunzi wa Yesu kwa sababu labda unasali kanisa la C au kwa sababu unasali Pentekoste, lakini unakuwa mwanafunzi wa Yesu kwa sababu ya neno lililo moyoni mwako. Ndio maana nasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Kwa hiyo neno ni kiashiria mojawapo kinachokupa uhalali wa wewe kuitwa mwanafunzi wa Yesu. Jambo la pili, neno linakusaidia kuifahamu kweli, na hiyo kweli ndio inakuweka huru. Yohana Mtakatifu 8:31b na 32. Nasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru, itaweka huru. Kuna vitu ambavyo vingine inawezekana umevishikilia toka miaka mingi, lakini ukisikia neno la Kristo likaruhusu likaingia moyoni, linakwenda na kufanya unaifahamu kweli, alafu ile kweli inakuweka huru. Kuweka huru kazi yake nini? Maana yake inakwambia vingine achilia. Ni kweli viliumiza moyo, lakini achilia. Ni kweli vilitengeneza mazingira ambayo kiasi kwamba nikajihisi mzito kuomba, ukasema pale ni wewe siendi tena, ukasema kwa yule ndugu siendi tena, ukasema kwenye ile kazi siendi tena, lakini neno la Kristo, kazi mojawapo kwenye imani yako, linakusaidia unaifahamu kweli, na hiyo kweli inakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya tatu, neno ndio linakupa mwanga mahali penye giza. Hapo tutakaa kwa muda, alafu tukupigie point inayofuata. Neno ndio linalokupa mwanga mahali penye giza. Zaburi 119 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mahali popote penye giza, neno ndio linalokuongoza kupita. Nasema hivi, ukiona Mungu amekuweka mahali penye giza, jua wewe ni nuru, kwa tafuta switch iko wapi ukapress on. Nirudie kwa mara nyingine, inawezekana wengine bado hawajaeleweka vizuri. Nasema hivi, ukiona wewe Umetoka familia ambayo ina giza, familia ambayo ni masikini, ila na ukatambua wewe ni nuru. Kwa tafuta switch iko wapi, ukapress on. Haleluya. Inawezekana kwa nyumba yako TANESCO kama wameleta umeme, wamefunga na taa, wameweka elimu vizuri kila eneo, kila eneo, lakini huo umeme walioleta haina maana kwamba giza likija litakwepa hiyo umeme. Haleluya. Haina maana kwamba giza likija litakwepa. Lazima oh, nisiende pale kuna umeme. No, lazima uwe nafasi na wewe kama mwenye nyumba kutafuta switch ziko wapi. Giza likija ni press on. Kwa katikati ya giza mimi nitakuwa na mwanga. Katikati ya mahali ambapo pana giza, ndio maana maandiko yanasema hivi, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Ila kama ni mtumishi wa Mungu, umeokoka, umekila aina na mjua Mungu, lakini haina maana magumu yakija yatakwepa. Utakuwa na njia na nguvu ya kupita. Nasema hivi, ile kwamba wana wa Israeli wameahidiwa na Mungu kwamba ninawaelekea, natoka huko mnaelekea nchi ya ahadi. Okay, sawa. Lakini haina maana kwamba safari mnaelekea nchi ya ahadi, baada ya Shamu ikiona wana wa Israeli hao, I say kwepeni baada ya kwepeni wana wa Israeli. No. Baada ya Shamu itakuwa iko pale pale. Lakini jua kabisa ipo fimbo Mungu atainua upite katikati ya bahari ya Shamu. Kuna maeneo ambayo utapita sana, mimi nataka kuwa mtumishi. No, lipo neno ambalo Mungu anakupa. Kuna mazingira ambayo utapita ni magumu, lakini tambua lipo neno Mungu analokupa la kusaidia. Kwa wana wa Israeli, bahari ya Shamu sio kama ilikuwa kama tuikope na no, bahari ya Shamu ilibakia pale pale, lakini Mungu aliachilia kitu, aliachilia macho mengine, akasema ise, kuna kitu mko nacho mkononi, mtapita hapa katikati, na baada ya hapo, bahari ya Shamu tena zake na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo kama ukiona Mungu amekuweka mahali penye giza, Mungu nifungue macho nijue switch iko wapi, nika press on. Siruhusiwi kwa kwenye giza, nifungue macho nijue switch iko wapi mahali hapa. Nimezaliwa kwa familia ambayo ni masikini, nisaidie switch iko wapi, nika press on. Nimezaliwa mahali ambayo hadi nikiangalia hamna hata wokovu, mimi ndio mmoja wapo nipata wokovu, nimeokoka, Mungu nisaidie, nipe hiyo neema, switch iko wapi, nika press on. Kuna vitu ambavyo vingine unajua, yaani kuna nyakati ambazo unapitia sio kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya watu ambao wako nyuma yako. Inawezekana wengine bado hawajaelewa vizuri. Nasema hivi, kuna nyakati nyingine unapita sio kwa sababu wewe ni mkosefu sana, ila kuna watu ambao wako nyuma yako. Mungu anasema, anamwambia Musa. Kwa kuna vitu ambavyo nyakati nyingine wana wa Israeli wanalalamika, wanasema aisee, Musa ndio tu kule kule. Lakini no. Kuna nyakati ambazo Mungu anakupitisha leo hii, kumbe anatengeneza njia kwa ajili ambao wanakuja nyuma yako. Leo hii nimefika mahali hapa kwa sababu wapo ambao walitangulia wakatengeneza njia. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno ndiyo linakuwa mwanga mahali penye giza. Katikati ya giza Mungu ataachilia nuru. Unasema ni kweli giza linapita, lakini nayo tochi. Kwa hiyo ni kitu cha press on napita. Kaza ile switch mahali pale ni kwamba wakati wa giza likiisha urudishe mahali pale. Useme okay, ipo nuru nyingine kwa mimi narudisha na. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Mathayo Mtakatifu 5:14 inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Zipo sababu nyingine nyingi, kazi nyingine nyingi, lakini natamani tuingie kwenye jambo la pili ili tukapate muda wa kwenda kuomba. Kwenda kuomba. Jambo la pili la kuombea. Ombea kiu yako ya kuomba iongezeke. Ombea kiu yako ya kuomba iongezeke. Iongezeke. Inawezekana unao utaratibu ambao wa kuomba kila siku ni sali moja, masaa mawili. Unasema kila ikifika mwingine inawezekana kwa wiki lazima nifunge, lazima nikamtafuta Mungu milimani, nikaombe milimani. Lazima baada ya ibada lazima mimi nitafute muda mwingine wa ziada niombe. Hujawahi kuona unakwenda kwenye kongamano ambapo ile kongamano unafanya maombi labda na maombi, alafu ghafla kuna wakati sana, wakati mwingine labda ni mchana, hata ile usiku, unasema usiku kaza, unasema ni kibinadamu, labda ni mwanadamu. Naomba kweli, naomba kweli, nimeelezea agenda nzito kabisa, naomba. Alafu kama mtu wenzenu Unaweza kusema okay, inawezekana ni binadamu. Lakini wakati mwingine kwa mchana. Kwa nini mtu anakosa? Kwa nini? Kwa sababu kiu ya kupeleka yale mahitaji kwa Mungu imekuwa ndogo. Haleluya. Nasema hivi, ombea kiu yako ya kuomba iongezeke. Ili mtu adumu kwa muda mrefu kuomba, lazima awe na kiu kubwa ya kuomba. Kiu kama itakuwa kubwa, anaweza akaomba, akaomba. Anasema okay, nisivuruge utaratibu, kwa nimefika mpaka mahali hapa, lakini nikirudi nyumbani lazima niendelee kuomba. Kwa nini? Kiu ipo. Lakini kama kiu ni ndogo, anaweza kuomba lisali moja, ni mrefu sana. Niombe dakika 10. Sasa kuna wakati shetani anakwenda kutengeneza mazingira ambayo kiasi kwamba wewe unakuta kuomba na Bwana Mungu, wewe unajua kwenye somo kwa maandiko. Yeremia 35 mstari wa 3 inasema hivi. Yeremia 35 mstari wa 3. Niite, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yohana Mtakatifu 14:15 14 nasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Nisome mstari mwingine, Luka 14 mstari wa kwanza. Nasema imewapasa kuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Sasa turudi kwenye Yeremia. Maandiko yanasema hivi, niite nami nitakuitikia. Alafu anasema nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyojua. Okay? Kwa hiyo huyu Mungu anayesema niite, ulishawahi kutafakari? Leo hii tunayo neema kwa kuna mstari umesema niite. Je, kwa wale ambao hawana hiyo neema ya kwamba Mungu alisema niite, wanaishi vipi? Na maandiko yameelezea kabisa, niite nami nitakuitikia. Hapo anasema nitakuonesha. Kwa hiyo sita tu nikuitikie hivi alafu nikwambie okay unasemaje. Lakini anasema nitakuonesha mambo makubwa, alafu akasema magumu. Kwa hiyo kama mtu hajamuita, kuna mambo makubwa na magumu ambayo hayajui. Sasa haya makubwa na magumu, inawezekana mengine yako mbele kwenye kazi, yako mbele kwenye huduma, yako mbele yako makubwa mazito kabisa, kiasi kwamba sasa ise, kama Mungu asingenifunulia hili nisingepita. Sasa ndio maana anatoa option nyingine, anasema niite nami nitakuitikia. Sasa hii nguvu ya kumuita hii inatoka wapi? Lazima uwe na kiu ya kuomba. Kama kiu itakuwa haipo, utakaa hivyo utasema okay, unaishi leo, unasema leo nitakusubiria kesho, kesho, kesho. Unaona maisha yanakwenda, yanakwenda tu, hayakusubirii. Lakini no, kumbe kuna mambo mengine makubwa na magumu yako mbele yako. Njia pekee ya kuona makubwa na magumu ni kumuita Mungu. Sasa hiyo nguvu ya kumuita Mungu ni lazima niwe na kiu. Mbe Mungu, nipe kiu ya kuomba, nipe kiu. Ili nami nikienda kwenye maconvention, nikienda kwenye maombi, niwe na kiu ya kuomba. Wasiweza mtu anaomba anaomba, alafu nashtuka anapataje nguvu ya kuomba? Anapataje nguvu ya kuomba? Mbona mimi nikiomba dakika 2 naona nimechoka? Mbona sijawahi kuona inawezekana okay, wakati mwingine una wakati uko bado uko chini labda, au tule mfano mimi. Wakati unaanza maombi, unakuta kuomba kwa lisali moja, aisee ni mrefu sana, ni mrefu sana. Lakini kumbe kiu inapozidi kuongezeka, unaona lisali mbona ni dogo sana, ni dogo sana. Waga nikifanyaga tunaenda tulikuwa tuna kongamano moja Longido, tunamuuliza la wanafunzi kuombea wanafunzi kwa siku 3. Hata unaombea, tukawa tuna kipindi cha counseling na mtu mmoja mmoja. Unamuuliza, wewe unaombaga muda gani? Asema mimi siombagi. Kwa hiyo unaamka leo, ikifika leo, yaani unaamka tu, unaamka tu, unaamka tu. Mwingine nikamuuliza, mimi naombaga almost dakika 3. Dakika 2, dakika 2. Lakini unaweza ukamlaumu sana, lakini no. Kama kiu haipo. Kwa hiyo namshauri basi, kama una changamoto kwenda kuomba, basi omba hata sala ya Bwana. Ndio unapozidi kuwa hivyo, Mungu unazidi kutengeneza mazingira ya Roho Mtakatifu azidi kuwa kitu kipya ndani mwako. Haleluya. Yesu asifiwe.
Kwa hiyo anasema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa. Kuna mambo mengine makubwa kwenye maisha yetu yapo, kwenye familia tulizotoka yapo. Mengine magumu kiasi kwamba sijui kama nitavuka. Hujawahi kuona kuna mengine ambayo umeyashinda kiasi kwamba kama pale bila Mungu sijui kama ningetoboa. Kama pale bila Mungu, lakini kile kiwango ambacho nilikwenda kumuita Mungu kwa ile ile ambayo kile kiwango chako sasa nilikuwa naomba kwa nusu saa, kiwango kiko hiko, Mungu kuna vitu akakuonesha vikubwa vikubwa vikubwa. Inawezekana kuna ajali kubwa zimepangwa zitokee. Unapoingia kudumu kwenye maombi, Mungu anakuambia kaombe mahali fulani, kaombe, achilia damu Yesu mahali pale. Kuna nguvu kubwa sana zimekwenda kutengeneza mazingira ya ajali. Unakuta ghafla ile hali imekaa sawa. Kwa kuna mambo makubwa. Sasa kama watu tusipotengeneza mazingira ya kumtafuta Mungu, kuwa na kiu kubwa, kiu kubwa. Sikiliza, yaani siku zote, siku zote. Kila siku mtafute Mungu. Mungu, natamani kuona uwepo wako zaidi ya nilivyokuona jana. Haleluya. Kila siku Mungu natamani kukuona kwa viwango vingine zaidi ya nilivyokuona jana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwenye hii Luka 14 mstari wa kwanza anasema hivi, imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Alafu anasema wala wasikate tamaa. Sasa hapo kwenye kuombea kiu, ambayo kiu itakusaidia kuomba, kiu ya kuomba iongezeke. Biblia inasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Alafu akaongeza kitu kingine akasema wala wasikate tamaa. Pale kuna kumuomba Mungu, alafu kuna neno wasikate tamaa. Kumbe kuna mazingira ambayo ukiwa unaomba, kuna kipengele utafika unaruhusiwa kukata tamaa. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, kuna agenda ambazo zingine tutakuwa tunaziombea. Naomba, mbona Mungu hajibu? Mbona Mungu hatendi? Mbona Mungu hatendi? Yesu amesema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Anasema wala wasikate tamaa. Kwa hiyo katikati ya kuomba ipo nafasi ya kukata tamaa. Inawezekana wewe mwenyewe ukakata tamaa au ukaibuka watu kukatisha tamaa. Lakini maneno ya Mungu yanasema kwamba omba siku zote. Nimeomba jana Mungu hajafanya, kesho usichoke kuomba. Umeomba kesho Mungu hajafanya, kesho kutwa usichoke kuomba. Umeomba mwaka huu Mungu hajatenda, kesho kutwa na mwakani na mwakani na mwakani, usichoke kuomba. Kwa nini? Katikati ya kuomba kipo kipengele cha kukata tamaa. Kwa hiyo unapozidi kudumu kwenye kuomba ndivyo unapozidi kuishinda hiyo roho. Alafu ukizidi kuishinda hiyo roho kukata tamaa ndivyo unapomruhusu Mungu akuoneshe yale makubwa na magumu ambayo mengine wewe. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Tunamalizia hapa na kwenda kuomba. Tunamalizia hapa. Marko Mtakatifu 11 mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, Marko Mtakatifu 11 mstari wa 24. Inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, naye yatakuwa yenu. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yatakuwa yenu. Unajua, mwanadamu miongoni mwa majukumu ambayo Mungu ametupa ni haya. Jambo la kwanza, ametupa jukumu la kuomba. Jambo la pili, ametupa jukumu la kuamini. Alafu baada ya kuomba na kuamini, jambo la mwisho ni la Mungu mwenyewe kutujibu kile ambacho tumekiomba. Alafu hii imani kazi yake mojawapo ni kupokea juu ya kile ambacho tumekiomba. Ngoja nizungumze kwa lugha hii nyepesi. Nasema hivi, kazi ya kuomba ni ya mwanadamu. Jukumu la kuomba ni la mwanadamu. Jukumu la kuamini anachokiomba ni la mwanadamu. Lakini jukumu la kujibiwa juu ya kile ulichokiomba sio jukumu la mwanadamu, ni jukumu la Mungu. Nizungumze kwa namna nyingine. Asema hivi, jukumu la kuomba ni letu sisi wanadamu. Jukumu la kuamini kile ambacho unakiomba ni jukumu letu sisi wanadamu. Lakini jukumu la kujibiwa juu ya kile ulichokiomba ni jukumu la Mungu. Ndio maana kuna vitu vingine umeviomba muda mrefu, lakini still unataka uendelee kuamini kwamba ipo siku Mungu atafanya. Kwa nini? Jukumu la kutendewa hicho kitu sio jukumu lako, ni jukumu La Mungu ali hai. Kama utatengeneza mazingira, labda jukumu la kujibiwa ni lazima ajibu mwanadamu. Hatuombi kumwangalia mwanadamu anasemaje, tunaomba kumsikiliza Mungu anasema nini juu yetu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Nataka tukapate muda kwenda kufanya maombi. Inawezekana kiu yako ya kusoma neno, inawezekana ndio ilikuwepo, lakini kama Mungu iongezee kidogo, iende kwa viwango vingine. Kwa sababu kila siku, unajua kila siku zinazidi kwenda, Mungu anaachilia neema nyingine. Sasa kama kila siku una ujumbe ule wa kale, una ujumbe ule wa kale, una ujumbe ule ule mmoja ule mmoja. Wakati ile nimeanza kualikwa mikoani, sasa kama na neno hili moja, somo hilo moja, na mitandao sasa hivi imeongezeka, unahubiri, unafundisha huko, yanarekodiwa, yanapostiwa. Alafu kila siku ni kile kinachoposti. Wanakuona mabadiliko yako ni mavazi tu, mavazi. Lakini ujumbe ni ule ule. Ni kweli sawa, tunakataa. Neno la Mungu siku zote ni hai, siku zote ni hai. Lakini nawe kila siku unahitaji Mungu, naomba nikuone kwa viwango vingine zaidi nilivyokuona jana. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kristo asifiwe. Kama ni mwombaji Mungu, natamani nikuone kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa hatua nyingine. Kama nilikuona mwaka jana kwa kiwango hiki umefanya, basi nikuone mwaka huu umefanya kwa viwango vingine. Kama nilikuona mwaka jana umetenda, basi nikuone Mungu mwaka huu umetenda kwa viwango vingine. Inawezekana kiu yako ya kuomba, kiu ya kusoma neno, unasoma neno lakini kila siku unasoma, unasoma. Inawezekana wakati mwingine mahali hapo unaitwa kwenye kongamano la maombi, unaona watu hawana msukumo wa kuomba. Mungu ongezea kiu, tuongezee kiu. Kama tulikuwa na kiu kiasi hiki, tuongezee, tuongezee, tuongezee. Inawezekana unajua mtu anapozidi kupoteza kiu, ndipo anapozidi kuona hata nikienda mahali pale sioni cha kuomba. Lakini kama tukiwa tuna kiu, hautachoka kumtafuta Mungu. Haleluya. Na kama utachoka kumtafuta Mungu, ndivyo ambavyo utazidi kuliishi ile kusudi ambalo umebeba. Hili ni somo refu, lakini tamani tuishie hapo, alafu tukapate muda wa kuomba. Mungu tupa neema wakati mwingine, mwaka mwingine tutakuja kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame kwa dakika chache hizi, almost ni mbili tatu. Tamka neno, Mungu niongezee kiu ya kusoma neno. Niongezee kiu ya kuomba, niongezee. Kuna vingi vikubwa. Kuna mengi Mungu unataka uyafanye, lakini kiu yako ni ndogo, ni ndogo. Huduma ulionayo ni kubwa, ni kubwa sana. Lakini kama kiu ni ndogo, misingi itatengenezeka vipi? Karibu kama Kristo. Kwa ufupi, kwa ufupi.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu, imba Hosana,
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 Hosana.
Hosana, iwe Mungu wetu. Hosana, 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 iwe Mungu wetu. Hosana, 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 iwe Mungu wetu.
Mungu wetu, wewe ni Mungu. Naye endelea kuomba kwa dakika chache, omba kwa dakika chache, Usi Mungu, usi Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako Bwana, asante kwa ajili ya neno ambayo limekuja Bwana.
Kwenye ile huduma ambayo uko nayo, usi Mungu, Mungu niongezee kiu. Kama nilikuwa nasoma neno kwa mwaka huu, kumaliza Biblia miaka miwili, mwaka mmoja, Mungu nipe neema, nipe neema.
Kuna neno limetoka mahali hapa,
Mwaka mmoja nikamaliza Biblia.
Bwana,
Mwaka mmoja nikahudhuria semina kadhaa.
Bwana, nakuja mbele zako wewe Bwana, ninakuomba Bwana, kiu ya kuchochea ya kuomba, kiu ya kuchochea ya kusoma neno.
Niongezee kiu zaidi ya jana. Ee Mungu, niangushe mkono kwa ajili ya kusudi lako. Na naomba toba, tusamehe na uso Yesu, tusamehe na uso Yesu. Angalia Bwana mtumishi wako kwa mahali hapa. Ee Mungu, inawezekana kiu uko nayo kweli, lakini kiu imetengeneza mazingira ambayo yamekuwa ya kukosa, ya kukosa.
Niongezee kiu ya kuomba Bwana, niongezee kiu ya kukutafuta, niongezee kiu ya kukutafuta
Ee Mungu, ule kukosa usiofaa. Ee Bwana Yesu, tupe neema Bwana, tupe neema Bwana, tukajawe na kiu ya kiu zaidi ambayo tulikuwa nayo leo, zaidi ambayo tulikuwa nayo jana.
niongezee Bwana, niongezee Jehova,
Tupe neema ya kuongezeka na kiu, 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 kiu ya kutafuta uso wako, kiu ya kuomba, tuzidishie
Jehova, niongezee kiu ya kukutafuta, ya kutafuta uso
Tukiwa binafsi tutafute uso wako, kwani ni kiu ikiongezeka, na mimi na kiu yetu katika tunaachilia damu ya Yesu mahali hapa, ikaongeze kiu mbele ya watumishi wako, maana kusudi walionalo ni kubwa sana, ni kubwa sana, haliwezi kufika, haliwezi kuwafikia watu wengine.
Bwana, katika jina la Yesu, Mungu kuomba Bwana, katika jina la Yesu Asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu wetu, asante kwa sababu utaniongezea kiu
Kama kwa viongozi ambao wanaongoza, kiu itakosekana, kiu itapungua. Mungu aongezee kiu watumishi wako, ongezee kiu viongozi wako, ongezee kiu oh, manabii na wachungaji, ongezee kiu watumishi wako, wale waimbaji, wale wahudumu, waombaji, hebu tuongeza kiu juu yao, ongeza kiu juu yao ya kuomba ikazidi kuongezeka, oh, ya kusoma neno ikazidi kuongezeka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
imani yangu katika jina la Yesu. Inua mikesha tena Bwana, inua maombi ya usiku Bwana, Bwana, weka kiu ndani yetu Bwana, kiu ya maombi Bwana,
Ninaachilia neema yako Bwana ikazidi kuwafurikia juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, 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 ikaongezeke ndani yetu Bwana, tuongezee kiu ya maombi, tuongezee kiu ya kusoma neno Bwana, ili ikaendelee kujenga imani yetu na kutusogeza kwenye viwango vingine vya kiimani katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ripo sakata.
Ndivyo tunavyokuita Bwana, ndivyo tunavyokuita Jehova, ndivyo tunakuita Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Ripo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante, asante, asante,
Mungu, ninakushukuru kwa neema hii kwa ajili ya watumishi wako. Ninakushukuru kwa neema hii, kwa neema ambayo Mungu umenipa mahali hapa. Mungu, neno la leo tunakwenda kulisikia likafanyike baraka juu ya watumishi wako, hiyo huduma walizobeba likafanyike neema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na mimi najiachilia mbele zako nikushukuru. Nguvu na heshima zirejee kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae kwa muda mfupi na dakika moja tu ya kutualika tunikaribishe viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninashukuru kwa neema hii, nashukuru kwa kibali hiki. Siku ya leo pia nitaanza safari ya kuelekea Arusha. Siku ya leo baada ya huduma hii na safari ya kuelekea Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ulipokaa, tamka neno kwa ajili yangu. Na dakika moja tu, tamka neno kwa ajili yangu.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunamsogeza mjoli wako na mtumishi wako Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, naomba neema yako Bwana mjoli wako tunze Bwana akaweza kusafiri na salama na kuelekea Arusha kwa yake Arusha, afikishe Arusha salama Bwana.
Tazama, umempaka mafuta kwa ajili ya Bwana huduma ulioiweka. Saa hii ameona asiondoke, ahudumu pamoja nasi e Bwana, nasi tunamfunika damuni mwako na kumficha.
Naomba neema yako Bwana katika jina la Yesu, mfalme mtangulie mfiche damuni mwako
E Mungu, anapoanza safari jioni ya leo kuelekea kule Arusha, ukamlinde na kumtunza e Bwana, ukamuongoze na kumtangulia.
tunze afike Arusha salama Bwana, mfiche Bwana kila ila za adui zote ambazo zinatumika
Tunakataa e Bwana hila zote za shetani, kila mipango ya kuzimu, kila maajenti e Bwana Mungu, tunawakataa katika jina la Yesu.
ukamtunze Bwana, ukamtunze Bwana, ukamfunike kwa damu yako Bwana, kwa neema yako ionekane katika maisha Bwana, ukamtunze Bwana,
Ukamfunike damuni mwako e Bwana, ile gari atakayoitumia kusafiria e Mungu, katika jina la Yesu, nenda ukamuonekanie, ukaitunze.
naomba neema yako Bwana Yesu mtunze Bwana
Tunakataa roho za ajali, roho za malipizi ya kisasi, sio fungu lake katika jina la Yesu. Safirisha na ukamfikishe salama.
anapotoka hapa aje salama
Sante kwa ajili hata na huduma zilizo mbele yake Bwana Mungu, nenda ukazifanikishe zitakazofanyika mwezi huu wa Novemba na Disemba e Bwana, zote tunaziacha mikononi mwako.
Na mahali pengine kote Mungu, naomba neema yako Bwana,
Anapotupisha e Bwana kwa ajili ya huduma hizo, tunakuomba na wewe Mungu umetenda, endelea kumtendea e Mungu kwa huruma zako, ni katika Kristo Yesu Mungu tunaomba.
saidie Mungu namwezeshe ili akaendelee na Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibishe uongozi kwa